Mpokezi aliyosherehesha Sahihu Muslim na wengine katika ulama wa Kiislamu wanasema, kwa nini Mtume hakusema Uislamu utarudi tena Madina kama vile ndege anavyorudi katika tundu lake, au kama vile panya anavyorudi katika shimo lake, au kama vile paka anavyorudi katika shimo lake? Wako wanyama wengi wenye matundu na majumba na mashimo, lakini Bwana Mtume kurudi kwa Uislamu Madina kaufananisha sawa na kurudi kwa nyoka katika shimo lake. Kwa nini nyoka ametajwa katika hadithi hii? Ulamaul ummati fassaru hadha alhaditha ila tafsiraini, tafsiri mbili wametafsiri na zote ni sahihi, nawe utakubaliana nao. Tafsiri ya kwanza, pale alipoufananisha Uislamu sawa na nyoka, alitaka kusema zitafika zama Uislamu utaonekana mbaya kama vile nyoka anavyoonekana mbaya. Nyoka ni nyoka hata kama kazaliwa leo, popote pale atakapoonekana watu watapiga kelele nyoka. Mwanamke atatoka ndani na sufuria, baba atachukua panga, watoto wataokota mawe. Wote hawa wanahangaishwa na nyoka ili waweze kumkusanyikia na kummaliza. Na wakasema tafsiri nyingine ya nyoka katika wanyama wanaotambaa katika ardhi ambao Allah amewapa umri mrefu. Hakuna mnyama ambaye ana umri mrefu katika wale wanaotambaa katika ardhi kama nyoka. Ana uwezo wa kuishi zaidi ya miaka 1000. Na kila siku anakuwa mpya. Na wewe utakuwa shahidi nikikwambia, porini wakati mwingine unaona nyoka akivua ngozi yake anaibuka na ngozi nyingine mpya. Bimana hata kama Uislamu utaonekana kama nyoka, Uislamu utakuwa na umri mrefu kama vile nyoka alivyokuwa na umri mrefu. Na hadithi aliyopokea al-Imamu Ahmad na Abu Daud na Al-Baihaqi, An-Nasai, hadithi iliyokuwa sahihi kabisa, ahadi aliyoahidi Bwana Mtume kwa kinywa kipana katika jiji la imani Madina, pale aliposema la yablaghunna hadha ad-dinu ma balagha al-lailu wan-naharu. Hii dini itafika mbali kweli kweli. Hii dini itafika mpaka pale ambapo usiku umefika na mchana umefika. Bali aliweza kutabiri katika uhai wake akasema, hii Uislamu utatoka hapa mpaka utakwenda kutawala kasri ya Kisra, na mali ya Kisra zote itakamatwa mikononi mwa Waislamu. Taban alipokufa khalifa waliofuata ndio waliofanya hii kazi. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala haya yote haya anatuambia sababu yake ni nini katika Suratul Baqara 217, pale aliposema Bwana, hawa hawakati tamaa, hawa hawatoacha kuwapigeni vita. Nyinyi ndio mliolala, nyinyi ndio mkionyeshwa kuchekelewa kidogo mnaamini mambo yamekwisha. Sasa Qur'ani inasema wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, hawatoacha kukupigeni vita mpaka wakurejesheni katika dini yenu kama wataweza kufanya hivyo. Kwa wale wenye kuelewa ufasaha wa lugha ya Kiarabu, in istata'u, in shartiyya, na jawabu sharti inakuja wala yastati'una dhalika, na hawatoweza kwa hilo. Kisha akasema waman yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Yoyote atakayelegea, atakayeacha dini yake akawa hali ya kuwa ni kafiri, matendo yote mema aliyofanya atafutiwa hapa duniani na akhera atakuwa miongoni mwa waliopata hasara na atakaa katika moto milele na milele. Ayuha almuslimun, antum ta'lamuna fima yajri fi biladina hadha Idh anna almuslimina yutalibuna an huquqihim alasasiyya ala wa hiya mas'alatu alqadhi wa mas'alatu OIC. Sote tunafahamu yanayojiri katika jiji la Dar es Salaam, jiji la gharama, watu wake hawaishi lawama. Pale ambapo Waislamu wanaomba haki yao ya msingi iliyokuwepo kabla hata ya miaka 10 na kadhaa iliyopita, ya kutaka kadhi aliyokuwepo arejeshwe, kwani bado yumo ndani ya dokumenti za serikali, jina lake limo, lakini utendaji hakuna. Waislamu wanaomba hilo. Waislamu wanaomba OIC irudi hapa kwa manufaa ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu na kwa nchi nzima. Lakini cha ajabu, haya ni mambo baina ya Waislamu na serikali yao. Lakini cha ajabu, almasihiyuna yatadakhaluna fi ma la ya'nihim, wasiokuwa Waislamu wanaingilia mambo ambayo wao haiwahusu, kana kwamba wao ndio utafikiri wahusika na hilo, kana kwamba utafikiri wao ndio serikali yenyewe, pale ambapo wanaposimama kupitia katika kila aina ya kituo katika kupinga haki za Waislamu zilizokuwa wazi kabisa. Na tunafahamu ya kwamba wenzetu wana jeshi la uokovu, Waislamu hawajawahi kujadili. Wanaongoza kwa kumiliki vyuo vikuu, Waislamu wanakaa kimya. Balozi ya kidini ipo hapa, Waislamu hawajasema chochote, jinsi walivyokuwa wakarimu na watu wa upendo na wapole. Sasa wanaomba ya kwao kwa serikali ndio kiongozi, wanakuja wengineo wanaweka ugumu. Nini tatizo? Tatizo Allah Subhanahu wa Ta'ala, jawabu kamili ya suali hili na mambo haya ameyaweka wazi katika suratu Ali Imran aya ya 118 hadi 120, pale alipotunadi kwa jina la Waislamu, kwa jina la waumini, lakini amekosa mtu wa kutega sikio, nani wa kuchukua agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum, enyi mlioamini msiwakombatie, msiwafanye kuwa marafiki na wasiri wasiokuwa katika nyinyi. La ya'lunakum khabala waddu ma anittum, kwani hawa wanawatakia siku zote nyinyi mabaya, hawawatakieni kheri hata kidogo. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, tayari chuki imedhihiri kupitia katika vinywa vyao. Wama tukhfi suduruhum akbar, na yale yanayofichikana katika nyoyo zao ni makubwa zaidi. Qad bayyana lakumul ayat, qad bayyana lakumul ayati in kuntum ta'qilun, tumeshakuwekeni mambo kwa wazi kabisa, kama mna akili basi tieni akili. Aya inayofuata akasema, ha antum haulai tuhibbunahum, cha ajabu nyinyi mnawapenda sana hao, wala yuhibbunakum, lakini wao hawakupendeni nyinyi. Watu'minuna bilkitabi kulli, nyinyi hamuna mgogoro na manabii wa Mungu, mnawakubali manabii wote, vitabu vyote, ila wao wanabagua. Wa idha laqukum qalu amanna, watakapokutana na nyinyi wanajifanya marafiki zenu. Wa idha khalau addu alaykumul anamila minal ghaidh, watakapokuwa peke yao wanang'ata vidole vyao kwa chuki kabisa, kwamba tufanye nini hawa watu, tuwakwaze kabisa, tuwakwamishe kabisa.
Kisha akasema qul mutu bighaidhikum, waambie kufeni kabisa kwa chuki zenu. Inna Allaha alimun bidhati sudur. Ama aya inayofuata inasema in tusibkum in tamsaskum hasanatun tasuhum, nyinyi mnapopatwa na mambo mazuri ya kheri wao inawachukiza. Wanajua kadhi ataleta manufaa makubwa kwa Waislamu, wanajua OIC watafaidika Waislamu pamoja na wasiokuwa Waislamu. Dakika 30 zilizopita nilipokuwa nimo ndani ya ofisi ya Imam, tumekuta tatizo katika ofisi ya Imam. Waislamu wamekuja wanataka kuoa, kuna mvutano baina ya pande mbili. Baba wa binti anaweka masharti ya kumwozesha mtoto wake mpaka abembelezwe, anyenyekewe na kadha na kadha. Bwana harusi na yeye anasema siwezi kumnyenyekea. Ugomvi mtindo mmoja. Kadhi angelikuwepo haya mambo yangekwisha. Kadhi ambaye Zanzibar yupo na watu hawajawahi kukatwa mikono Zanzibar, na wanafahamu wazi kabisa haya wanaoyadai ni kupotosha umma, lakini Waislamu wako wapi? Wamelala. Taarifa habari zenyewe ukiziangalia haipiti wiki, lazima kiongozi katika viongozi wa upande wao atasimama, atachangia jambo lolote, utafikiri ni waziri katika nchi. Waislamu watazungumza mpaka Idi, mpaka Idi, ujumbe wa Idi. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha, mnapopatwa na madhara wao wanafurahia. Wa in tasbiru wa tattaqu, kama mtafanya subira na mkamcha Allah ukweli wa kumcha, la yadhurrukum kaiduhum shay'a, vitimbi vyao havitowadhuru chochote. Inna Allaha bima ya'maluna muhit, kwani Allah amevizunguka yote ambayo wanakusudia kuyafanya. Ayuha almuslimun, wa min janibin akhar ta'lamuna ilman yaqinan fima hadatha huna fi Dar es Salaam min idlal alquran. Kwa upande mwingine tena tunafahamu wazi kabisa siku chache zilizopita katika jiji hili la Dar es Salaam tukio la ajabu lililotokea, Qur'ani kudhalilishwa na mpaka kufika hatua tiketi za upuuzi za mpira kwa nyuma zimegongwa Suratul Ikhlas, sura ambayo Bwana Mtume anasema atakayesoma mara tatu sawa akasoma Qur'ani nzima, sura ambayo Bwana Mtume alimpanga swahaba mmoja katika maswahaba wake baada ya kusali salatul isha katika msikiti wake, alikuwa anamwamrisha aende katika vijiji vilivyokuwa mbali, kule kuna wazee wa Kiislamu hawawezi kuhudhuria swala ya jamaa katika msikiti wa Bwana Mtume. Huyu anapata salatul isha katika msikiti wa Bwana Mtume, kisha anaambiwa nenda sasa kawaswalishe kule kama Waislamu wenzako. Angalia maajabu aliyokuwa akiyafanya sahaba huyu. Kila anapokwenda kuswalisha wale wazee katika mji, katika vijiji vile, sura yake anayopenda kusoma baada ya suratul Fatiha, qul huwa Allahu ahad. Siku zote ndio kazi yake. Wazee wakaleta mashtaka kwa Mtume Muhammad kwamba umetuletea mtu ambaye hajui Qur'ani, anajua sura moja, qul huwa Allahu ahad. Tuletee mtu ambaye anajua sura zingine, tuweze kusimama kisimamo kirefu katika sala zetu. Bwana Mtume anamuita sahaba yule na anamwambia, una maana gani kuwasomea suratul Ikhlas kila siku? Akasema, liannani uhibbuha, kwa sababu hii sura mimi naipenda mno. Akamuuliza, umeipenda kwa nini? Akasema, mwanzo wake mpaka mwisho wake ni sifa tupu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Mtume akampiga begani akamwambia, tambua ya kwamba kuanzia hivi leo umekuwa katika vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Sura nzito. Idhlali na uchokozi kwa Uislamu na Waislamu imefikia mpaka Qur'ani kudhalilishwa, jambo ambalo lingefanyika kwa wasiokuwa Waislamu wiki ile mpira ingesimamishwa, mechi ingefanyika siku nyingine. Na